Na kama tunataka kufanya effective intervention yoyote, lazima tupate buy-in ya community, na community engagement lazima iwe inafanyika vizuri. Sisi katika Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika mambo yetu yote tunayoyafanya, whether ni prevention au ni treatment au ni kuhakikisha kwamba huduma zetu ziko salama na ziko bora, huwa lazima tuwahusishe jamii, na jamii inapohusishwa mara nyingi tunakuwa successful. Kwa hivyo nina imani sana historia ya nchi hii ya community health workers itatufundisha, lakini pia itatupa direction ya vipi tuendelee, kwa sababu tunatambua kwamba mahitaji ya wakati ule wa miaka ya 70, miaka ya 80 si mahitaji ya sasa. Kwa hivyo tunapojifunza kwenye historia pia tunataka kuchukua yaliyopita, lakini pia kucontextualize to the current needs.
Naitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Tuko katika kikao cha kawaida cha mapitio ya utekelezaji wa mpango jumuishi wa huduma wa afya ngazi ya jamii chini ya kikosi kazi cha kitaifa ambacho kinajumuisha wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na wadau wetu wengine, kwa maana kwamba wadau wetu wa maendeleo UNICEF, Shirika la Afya Duniani, USAID na pia wadau ambao tunahusika nao katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo Benjamin Mkapa MDH. Na hii ni utaratibu ambao tunautumia ili kuweza kuangalia namna gani afua ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii inatekelezwa kote nchini. Lakini kwa kuanzia tumeanza katika mikoa 10, halmashauri 23, ambapo wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wameanza mafunzo ni 11,154. Baada ya kumaliza mafunzo yao watakuwa wakienda au wakitembelea kaya wastani wa 70 mpaka 100 kwa mwezi, na hiyo maana yake watakuwa jirani na jamii. Na ndio maana katika mafunzo hayo ya miezi mitatu darasani na miezi mitatu katika field wanafundishwa vidokezo hatari kwa kina mama wajawazito, wanafundishwa mambo mengi ambayo yanasababisha kwamba waweze kubaini vitu mapema. Lakini hao pia wanashiriki kwenye swala la utoaji wa chanjo, wanashirikiana na watumishi waliopo vituoni kupitia huduma za mkoba na huduma za tembezi ili kuhakikisha wanatoa chanjo. Na zote hizo ni huduma za kinga. Lakini hawa pia ndio wanaowasindikiza kina mama wajawazito kwenda katika vituo vya kutolea huduma ili kwa ajili ya kujifungua, hususan wale kina mama ambao wana vidokezo vya hatari.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mkurugenzi wa huduma za afya ya jamii na lishe kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo hii nafarijika sana kuungana na timu ya wadau, timu ya kikosi kazi ambacho kinaratibu programu mzima, yani Coordinated na Integrated CHW program, na TAMISEMI kwa kazi na majukumu yake tunasimamia na kufuatilia utendaji wa huduma wa afya ngazi ya jamii, lakini na mfumo mzima wa huduma za afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo kwanza tu uwepo wa mpango huu utatusaidia sana sisi kuifikia jamii kwa wigo mpana zaidi, lakini pia kutambua shida zile ambazo jamii inakabiliana nazo, na wale CHW kutoa rufaa kwenda katika vituo vya kutolea huduma, lakini kutoa elimu pia. Kwa katika yale maeneo ambayo baada ya mafunzo ya miezi 6, miezi 3 darasani, miezi 3 field, watatusaidia sana sana kuongeza coverage ya kuwafikia jamii. Hatusemi kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanakuja kuondoa nafasi za watumishi wa afya waliopata mafunzo, lakini watasaidia sana kwenye kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii.
Langu naitwa Dr. Samuel Marwa, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Iringa, lakini pia ni mwenyekiti wa waganga wakuu wa halmashauri Tanzania Bara. Tuko hapa kwenye kikao kwa ajili ya kupitia Mwongozo ambao utasimamia huduma za afya ngazi ya jamii. Lakini pia tunasema kwamba wahudumu hao wa afya ngazi ya jamii ni muhimu sana katika maeneo yetu, kwa sababu tumeona kwamba taifa letu lina uhaba wa watumishi wa afya. Kwa hiyo lengo la kuwa na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni kusaidia hasa kuifikia jamii kwa ukaribu zaidi, kwa sababu hawa tunawatoa katika jamii, maeneo yale ambapo wanafanyia kazi wanatokana na hiyo jamii. Kwa hawa itakuwa ni rahisi zaidi kuunganisha sekta ya afya pamoja na jamii. Itakuwa ni rahisi kuweza kugundua changamoto zilizopo kwa wananchi kwa haraka na kuweza kuziwasilisha kwa watumishi wa afya, lakini pia na kwa wizara kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani kwamba uwepo wa hii program itaweza kusaidia sana kuboresha huduma ya afya ngazi ya jamii katika vitongoji, vijiji na kwa wananchi na kaya moja moja. Tunadhani hilo ndio lengo kuu hasa la kuweza kuwepo hapa na kupitia hiki tunachokifanya kwa leo.